Namna ya kujenga vitu kwa kanuni za ufalme wa Mungu au kwa kanuni za neno la Mungu. Kupitia hiki tutajifunza namna ya kujenga chochote, namna ya kujenga chochote kwa kanuni za wapi? Za neno la Mungu. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa sura ya 7 Mathayo 7 kuanzia mstari ule wa 24 nadhani. Mathayo mtakatifu 7, habari za watu wawili waliojenga. Kuna wajenzi wawili Biblia inawazungumzia. Mmoja alijenga juu ya mwamba, mwingine alijenga juu ya nini? Ya mchanga. Amen. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Sawa? Mathayo 7:24 hadi 27. Tunakwenda sasa. Basi kila asikiaye maneno yangu, sawa, na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili, sawa, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tunakwenda sawa sawa. Mvua ikanyesha, tuko pamoja? Mafuriko yakaja, sawa sawa, pepo zikavuma, tunakwenda vizuri, sawa sawa. Pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isifanyeje? Isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Tunakwenda sasa. Na kila asikiaye maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Alafu mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, ikawaje? Zikaipiga nyumba ile, ikafanyaje? Ikaanguka. Alafu nalo anguko lake likawa kubwa. Kwenye mistari hii ambayo tumeisoma, mstari wa 24 hadi 28 hadi 27 ya Mathayo 7, tunajifunza swala zima la kujenga. Kujenga kwa neno na kujenga bila neno. Kuna namna mbili tu za kujenga hapa duniani, kujenga kwa neno na kujenga bila neno. Wote wanajenga, aliyejenga kwa neno kajenga na aliyejenga bila neno kajenga. Na inavyoonyesha ni kwamba aliyejenga kwa neno jengo huwa linakamilika, na aliyejenga bila neno jengo huwa linafanyaje? Linakamilika. Ile kwamba mtu atumii neno haimaanishi ya kwamba hawezi kujenga. Tunakwenda sawa sawa. Na anayetumia neno pia anaweza akajenga kitu kikaonekana kikashikika kwa neno. Na kuna mwingine anaweza akajenga bila neno na bado akajenga kitu kikashikika. Hapa duniani vitu vipo vya namna mbili, vilivyojengwa kwa neno na ambavyo havikujengwa kwa neno. Tofauti yake ni wakati wa majaribu na changamoto, ndio utakapojua kilichojengwa kwa neno na kilichojengwa kwa akili za kuzaliwa, kwa ushauri na saa, kwa mbinu za wataalamu. Yaani hapo ndo muda utakuja utatofautisha. Utajuaje kilichojengwa na neno na kilichojengwa na akili za mwanadamu au mbinu za mwanadamu? Unavitofautisha wakati wa changamoto. Kwa sababu tunaona kabla mvua hazijaja, mafuriko hayajaja, upepo haujaja, nyumba zote zilionekana zimefanyaje? Zimesimama zote, zimesimama. Kama ambavyo ajira ambayo umeipata nje ya neno, umeipata kwa connection, haina tofauti na ajira uliyopata kwa kumwamini Mungu na neno lake. Ndoa uliyoipata kwa kusimama na neno na uaminifu wa neno, bila kucompromise, bila ujanja ujanja, bila kwenda kupika kwa boyfriend. Ukiangalia kwa haraka zinafanana na yule aliyepika kwa boyfriend akalala kwake. Wote mkivaa shera zinafanana, wote mkivaa pete zinafanana, wote mkitokea mbele za watu wanaitwa Mr and Mrs, unaelewa? Lakini wakati mvua ikianza, wale Waswahili walisema acha inyeshe tujue panapovuja. Kwa hiyo sasa mvua ikija tutajua panapovuja. Upepo ukija tutajua ni nyumba ipi inatikisika. Mafuriko yakija tutajua ni ipi imesombwa, ndoa ipi imevunjika, ipi imebaki. Sasa ambacho nimejifunza kwenye neno la Mungu ni kwamba haijalishi umejenga kitu kwa neno, bado mvua zitakuja.
Haijalishi umejenga kwa neno, bado mafuriko yatakuja. Haijalishi umejenga kwa neno, bado nini tena? Changamoto zitakuja. Ile kwamba umejenga kwa neno haujawa exempted kutoka kwenye changamoto. Ndio maana watu wasiojua anaweza akaoa mke au akaolewa na mme mzuri ambaye amempata kwa neno, kwa kusimama na Bwana. Alafu changamoto zikija anasema nafikiri nilikosea. Naweza nikawa nimekosea yeye au sio yeye, niliharakisha nini? Kumbe ni yeye Bwana. Ndio yale ya Adamu, yule mwanamke uliyenipa ameniponza. Kumbuka, alafu anasema vizuri, uliye, yani maana yake Mungu ni neno na neno ni Mungu. Maana yake amempata kwenye chanzo sahihi, lakini wakati wa changamoto anahisi amekosea. Umeona kitu? Kwa hiyo nisikilize, ile kwamba umejenga kwa neno haimaanishi ya kwamba utapata changamoto. Ile ya kwamba umejenga kwa neno haimaanishi utapata upinzani. Tena mara zote kilichojengwa kwa neno ndo kinapata upinzani mkubwa, kwa sababu hakiko kwenye mifumo ya dunia hii. Dunia inapokea vya kwake na dunia inapinga visivyokuwa vya kwake. Umenisikia vizuri? Sometimes kama umejenga kwa neno na ukaona upinzani, ni ushahidi ya kwamba umeanza kutoboa, umeanza kuwa gumzo. Malango ya kuzimu na ulimwengu wa roho umeanza kujua kuna mtu asiyekuwa kawaida ameweka kitu. Sijui umenisikia vizuri? Lakini mara nyingi kama una huo ufunuo unaweza ukafikiri kwamba au nimekosea, au kuna shida sehemu, au niliharakisha. Kumbe hujaharakisha hata. Ni ushahidi ya kwamba wamenotice ya kwamba kitu kisichokuwa cha kawaida kimeanza kutokea. Tukizubaa kinaweza kikakamilika au kikawa stable, kikashinda vya kwetu. Si mnaelewa wakati Nehemia anaanza kujenga. Wakati anaanza kujenga wale jamaa walimpiga, walisema hawezi kwenda kokote, wala hakuna kitu, mwache tu, atachoka, ataacha. Si unaelewa? Walipoona anaendelea, kitu kimeanza kuinuka, kuta zimefika kama hapo, wakasafaria wakusema ataacha, wakasema ha, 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 ukuta aliojenga huo hata mbwa anaweza akauangusha. Simesoma kitabu cha Nehemia? Walisema hata mbwa akiupanda unaanguka. Lengo lake ni kwamba nini? Ajisikie vibaya aache. Lakini kumbuka Yeremia alikuwa anajenga kwa neno la Bwana, alimsikia Bwana na akawa na msukumo na akatii ile picha ya ndani ya kwenda kufanya kitu kwa ajili ya kurudisha mji wa Yerusalemu. Kumbe ile ukianza ukiwa na kitu cha Bwana unaweza ukaanza alafu hakuna mtu anayejali. Ukianza kuonesha kama kuna mafanikio watainuka watu. Hii ni kokote hii. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Wakiona unaendelea, basi anasema tumzuie sasa, anamaanisha. Lakini bahati nzuri neno la Mungu linasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 4. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu uhushinda ulimwengu. Tunakwenda sawa sawa? Sasa kutoka kwenye andiko letu la msingi la Mathayo sura ya 7 mstari wa 23 hadi 27, 24 mpaka 27, tumejifunza ya kwamba kuna uwezekano wa kujenga kwa neno na kuna uwezekano wa kujenga kwa kutumia kanuni za kibinadamu nje ya neno. Sisi leo tunataka kujifunza kuhusu kujenga kwa nini? Sawa, mambo ya kuzingatia unapokuwa unajenga kwa neno. Jambo la kwanza, hakikisha umepata maneno mawili au matatu kutoka katika Biblia ya kusimamia kile unachotaka kujenga. Umepata maneno mawili au matatu ya kusimamia kwenye kile unachotaka kujenga. So unataka kujenga kwa neno? Unataka kujenga biashara kwa neno. Biashara ambayo haitakufa, itakuwa mabilionea ya mabilioni na watoto watarithi, wajukuu watarithi. Unatengeneza companies kwa neno, kitu kinachodumu kama ambavyo Mungu alitengeneza na Ibrahim, Ibrahim akamrithisha Isaka, Isaka akawarithisha kina Yakobo, taifa zima la Israeli ni taifa tajiri. Kadhalika unataka kujenga kitu kinachodumu. Unajua kinachojengwa na neno hakiwezi kufa, kwa sababu neno la Mungu ni mbegu isiyoharibika. Si unaelewa? Kwa hiyo ukijenga kwa neno ni assurance, mambo yote yatapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Si umenielewa vizuri? Kwa chochote ambacho kimejengwa kwa neno hakiharibiki leo wala kesho. Kinaweza kupata upinzani lakini hakifi, kwa sababu neno la Mungu halina mpango wa kufa leo wala kesho.
Neno la Mungu ni roho na ni uzima. Neno la Mungu ni li hai tena lina nini? Lina nguvu. Kwa ukijenga kwa neno ni zege ambalo haliwezi kubomolewa na mtu yeyote. Sasa nilikuwa nasema unapotaka kujenga chochote kutoka kwenye maisha kwa kutumia neno, lazima kwanza utafute katika kitabu cha Mungu, utafute katika neno, utafute Biblia inasemaje kuhusu hilo jambo. Kuna andiko nafikiri kwenye kitabu cha Isaya inasema tafuteni kwenye kitabu cha Bwana. Tafuteni katika kitabu cha Bwana. Ni Isaya nafikiri 34:16. Tafuta sasa kwenye kitabu cha Bwana. Isaya 34:16 nafikiri. Niangalizie kama ni yenyewe. Tafuta katika kitabu cha nani? Cha Bwana. Seek ye in the book of the Lord. 34:16. Ndio nimesema hiyo hiyo. Nikitaka tu confirmation yako. Ni yenyewe. Inasemaje? Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, atakayemkosa mwenzake. Kwa hiyo hapo hiyo Kiingereza inasema vizuri, seek ye in the book of the Lord and none among you shall miss his mate or a mate. Hiyo maana yake ni kwa ajili ya wale ambao ana wasiwasi kwamba anaweza asiolewe. Biblia inasema hakuna mmoja wenu atakayemkosa mume au mke. B yake hiyo, lakini hiyo sio na hiyo ongelea leo. Leo hiyo B ni ya wasingo. Chukueni. Lakini hey, mimi ndo nayoitaka kwamba chochote kabla ya kufanya tafuta katika kitabu cha nani? Cha Bwana. Bwana ameshaweka siri zote kwenye kitabu chake, kwenye neno lake. Kwa hiyo usianze chochote mpaka umepata maandiko mawili au matatu. Kwa nini maandiko mawili matatu? Ni kwa sababu kanuni inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno lolote lifanyeje? Lidhibitike. Kwenye kitabu cha Wakorinto kule. Sinakumbuka? Anayeweza kusearch anaweza akatafuta ili exact mtu ajue kwa nini nimesema maandiko mawili au matatu. Nakupa kanuni ambazo zimenisaidia mimi na zinanisaidia na zitanisaidia hadi Yesu anarudi. Usifanye chochote bila kuwa na ushahidi wa neno unaokuback up, unaokusupport walau maandiko mawili au matatu. Yakiwa machache mangapi? Yakiwa machache mawili. Hata ukipata 100 ni sawa, lakini walau yasipungue mangapi? Mawili, matatu, hata 100 sawa. Lakini yasipungue mawili. Tena ikiwezekana yawe yamesemwa sehemu mbili tofauti au watu wawili tofauti. Luka akasema, Marko naye akasema, au yamesemwa kwenye Agano Jipya, yamesemwa na Agano Jipya la Kale. Basi hapo una uhakika kwamba Mungu aliwahi kusema hivi na akasema na huko. Huyu Mungu hajabadilika, na mkamata yeye na neno lake lazima nitoe. Umenielewa vizuri? Kuna aliyepata ile andiko la kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu neno lote lithibitika? Kuna aliyepata?
Mathayo 18:16.
Mathayo 18:16 inasemaje?
La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Mathayo. Mathayo ngapi?
18:16.
Neno lolote kwa vinywa, ili kwa yeye anazungumza kwa habari ya mtu kama amekosea. Kama ndugu yako amekosea sio na nini na nini. Okay. Mara ya kwanza kapatane naye wewe na yeye. Asipokusikia ita watu wawili. Asipokusikia ita watatu. Ili kwa nini? Kwa sababu walau kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu ijulikane kwamba huyu jamaa alikataa suluhu. Umeelewa? Sasa ndivyo ilivyo hata kwenye kanuni zingine zote. Uruhusiwi kuweka imani yako kwenye jambo kwamba Bwana atalifanya kama una ushahidi wa maandiko mawili, matatu au zaidi. Yasipungue mawili. Kwa sababu neno moja halitoshi kujenga msingi. Neno moja halitoshi. Tukichukua neno moja ndo tunajikuta ndo wale wale wanaosema kwamba Bwana akamfanyia Adamu msaidizi wa kufanana naye, wanaume tuoane wanaume, wanawake kwa wanawake, msaidizi wa kufanana. Mtu anachukua kaandiko kamoja na kufanako. Hapana, unapaswa kuwa na base ya maandiko mawili matatu na kuendelea. Haya, kwa mfano, labda nitoe mfano hai. Unataka kuwa na ndoa ya raha, ya amani isiyo na machozi. Nimesemaje? Ndoa ya raha, ya amani isiyokuwa na machozi. Unasema ninamwamini Mungu, nitakapooa, nitakapoolewa, nitakuwa na ndoa ya amani, ya raha isiyo na machozi. Kasoro zitakuwepo, kupishana kutakuwepo, lakini hatutaachana.
Sitashindwa, ndoa yangu mume hataniacha, yani nitakuwa na ndoa ambayo nitaishi nayo mpaka Yesu ajapo. Sasa unapotaka kujenga msingi wa hiyo, lazima urudi kwenye kitabu mstari wa wako. Usiogope kwa kuwa utatayarika. Usiogope kwa kuwa utatayarika wala kufadhaika. Usifadhaike maana utaaibishwa, utapata hasara, utafeli, utashindwa. Umeona? Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hautayakumbuka tena. Maana yake Mungu atakufutia hasara zote, atakuondolea rekodi zote za kufeli ulizowahi kupitia. Umeona maneno kama haya? Ndio inayopaswa kumotivate kufanya biashara, sio kingine. Mungu ameshanipa uhakika kwamba nilikofeli Mungu atanifuta machozi. Umenielewa vizuri? Huo ni mfano, labda unataka kuingia kwenye biashara. Sasa maandiko yako mengi zaidi ya haya. Sawa? Haya, eneo lingine taja, labda nikupe maandiko. Mfano unataka kujenga kitu kinachoshika kwenye eneo fulani. Maeneo ya maisha ni mengi, eh? Mfano kwenye elimu. Unataka kuanza masomo fulani hata kama ni magumu au yawezekana, unataka kufanya CPA. Unataka kufanya nini, kozi gani nyingine, labda masters ya medicine. Unataka kufanya masters ya full engineering. Labda unataka kufanya kitu fulani ambacho unajua ni kigumu, wengine kinawashinda. Kabla ya kuchukua hatua unarudi Zaburi ya 119 mstari wa 99. Nina akili kuliko wakufunzi wangu wote. Kwa maana sheria zako, kwa maana shuhuda zako ndizo nizitafakarizo. Kama haitoshi unakuja na Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Yafahamu sana haya nikuambiayo, kwa kuwa Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo hiyo inakusukuma kwamba kumbe nina uhakika hata kama hazikuwemo zitawekwa. Umenisikia vizuri? Hata kama sikuwa nazo nitazipata. Wewe unayerararara hapo, hujaja kulala. Okay. Haya, andiko lingine ni Danieli sura ya kwanza. Kwa mfano kwenye elimu hiyo hiyo tunaongelea elimu. Danieli sura ya kwanza. Mstari wa 17 hadi 20. Na kwa habari ya wale vijana wanne, Mungu aliwapa akili na maarifa katika elimu, katika ujuzi na kila masuala ya maarifa. Danieli 1:17 hiyo. Naongea na Kevin hapo. Unaona Biblia inasema hata mwisho walipowafanyia mtihani wakaonekana ya kwamba ni wana uwezo mara 10 kuliko wenzao. Bwana ndiye aliyewapa uwezo, na walipopima IQ yao wakaonekana mara 10 zaidi ya wenzao. Kumbe Mungu anaweza kukupa akili ukawa mara 10 zaidi ya vijana wa rika lako. Mungu anaweza kukupa akili ukawa mara 10 zaidi ya wanawake na mabinti wenye umri wako. Mungu anaweza kukufanya uwe star. Hivi ukiwa mara 10 zaidi ya watu wenzako, unaelewa kwa? Mimi nafikiri kwa unyenyekevu wote, mimi nafikiri naishi kwenye hiyo dimension. Hakuna uwezekano wa age nilionayo na mambo ninayofanya kuwa ni IQ ya kawaida. Niko kwenye zile 10, mara 10 zaidi ya watu wa umri wangu. Neno la Bwana ni halisi. Kwa hiyo unaweza kabisa ukajiingiza humo. Sio tu kwenye mambo mengi, hata kwenye huduma na kila mahali unaweza kuwa mara 10 zaidi ya waliokutangulia au watakao kuja nyuma yako. Kwa sababu hiyo neema ipo ya kuwa mara 10 zaidi ya wengine. Halafu andiko lingine labda ambalo tunaweza kusimama nalo kwenye hiyo upande wa masomo na elimu, Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana akasema na Musa akamwambia, tazama nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, mwana wa Huri. Nami nimemjaza roho yangu. Special in filling of the Spirit of God. Ujazo maalum wa Roho Mtakatifu. Nimemjaza roho yangu katika maarifa, katika ufahamu na katika hekima na katika kila namna ya kazi za mikono, Ili achonge, ili afanye kazi zote za mikono, za ustadi, za matokeo lakini chanzo chake ni nini? Nimemjaza roho yangu. Special manifestation of the Holy Spirit kwenye eneo la ubora wa kiakili. Kwa sasa wewe uwe na hiyo kitu halafu uwe unasomea C darasani au B plain na B plus. Haiwezekani, ni matumizi mabaya ya neema kubwa ya Mungu. Sawa?
Amen.
Nakumbuka nimefanya off day, zile off day za winners 3. Ya kwanza nilikuwa na 111 na 91, na sijajua hiyo 90 ilitoka wapi. Hiyo ni BCC. Ni LCC. Mimi nilianza na LCC kabla ya BCC. Walipogundua sina BCC wakanirudisha, nikarudi kusoma BCC. Kwa BCC nikakusanya tote 112. Lakini nilikuwa na maandiko yangu kabla sijaenda, ninaposoma, ninapokwenda shule nasema I am for the hundredfold. Mimi niko kwenye ile mara mia, mara mia duniani na kisha uzima wa milele mara mia. Hilo ndio andiko langu ambalo nilikuwa nasimama nalo, mara mia kwenye kila kitu, mara mia. Mimi ni mara mia, mara mia duniani. Kwa hiyo nilikuwa sifanyi, hakuna kitu ninachofanya chini ya kiwango. Mimi ni mtu wa mara mia duniani. Hata hapa nimetoka sehemu tayari kuhudumu tangia saa kumi, saa 2 kamili mpaka saa 5:30 nilikuwa sehemu. Na hapa nafanya tena vizuri mpaka saa 11.
Amen.
Hey, mimi ni mtu wa mara mia. Sasa wewe ni mtu wa kujihurumia. Unajua usipokuwa mtu wa mara mia unakuwa mtu wa kujihurumia. Ni kinyume chake. Mwambie jirani yako, usipokuwa mtu wa mara mia unakuwa mtu wa kujihurumia. Zote zina mia mia. Okay. Tutoke hapo. Tuje kwenye eneo lingine, kwa mfano afya. Unataka kujenga afya isiyoumwa. Kwa sababu nayo ni jengo. Afya ni jengo. Ndio maana mtu akidhoofika wanasema mwili wake jamani, mwili haujengwi kwa matofali, kwa hiyo maana yake mwili ni jengo. Kwa hiyo mwili ni jengo. Kwa hiyo unapaswa kuwa na unapotaka kujenga afya isiyoumwa lazima uwe na maandiko. Andiko moja wapo tumeshalitaja, waraka 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako mangapi? Na kuwa na nini? Na homa za mara kwa mara na magonjwa ya vipindi vipindi. Inasemaje? Na kuwa na afya yako. Sawa. Kwa kuna watu ambao hawana afya yao. Afya ni yao lakini hawana. Na kuwa na afya yako. Maana mpaka wamemuombea, maana kuna uwezekano ikawepo ni yako lakini una. Mimi ile afya ni yangu, kwa hiyo lazima iwepo. Nakuwa. Kwa hiyo inaweza ikawepo rohoni lakini mkononi una. Heri moja shika kuliko kenda nenda rudi. Okay. Hilo ni mojawapo. Lakini kuna Isaya, kuna Yeremia kule. Anasema nami nitauletea afya na kupona. 30 ngapi?
33 mstari wa 6.
33:6. Nami nitauletea afya na kupona. Nami nitaziponya jeraha zao. Mungu anasema atauletea nini? Afya na kupona. Kumbe Mungu anaweza akakuletea afya na kupona. Kwa mfano Mungu akuletea afya na kupona. Kwa kabla ugonjwa hujaja unakuta amepona. Sina kupona. Kwa kabla hujaumwa ugonjwa ukija, amepona. Tutafute mwingine ambaye ana kupona. Tutafute mwingine ambaye hana kupona tumuingie. Maana huyu ana afya, sio afya peke yake, ana kitu kingine kinaitwa na kupona. Afya na nini? Hujapata ufunuo tu bado hapo. Ulipaswa kukamata siri, nipatie maji ninywe. Nami nitauletea nini? Afya na kupona.
Afya ni kwa ajili ya sasa hivi na kupona ni garanti. Ugonjwa ukija, amepona. Yaani ile ni kama ndo chanjo sasa. Yaani ile neno na kupona ndo chanjo. Chanjo kazi yake inafanya kazi kabla ugonjwa hujaja. Ugonjwa ukija unakuta taarifa ya kwamba huyu alishapona. Huyu sio kukaa naye, ndo maana ya chanjo. Umeelewa kitu?
Amen.
Sasa ukiwa una afya sasa hivi, ugonjwa utakapokuja utakuta na kupona. Aliyepona haruhusiwi kuumwa. Yaani aliyepona maana yake ameshavuka viwango vya kuumwa. Si umeelewa kitu? Hayo ndio maandiko ya kusimama nayo sasa. Unamwambia shetani acha ujinga. Mimi uwezekano wa kuumwa kwa kweli hapana, kwa sababu nina afya ndio sasa hivi, lakini pia nina kitu kinaitwa na kupona. Umeiona hiyo? Haya, tuongeze andiko lingine labda kwenye afya. Mathayo 8:16-17. Hata ilipokuwa jioni wakamletea wengi waliokuwa wagonjwa, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, akatoa pepo kwa neno lake. Halafu 17, ili litimie lile neno lililosema kwa kinywa cha nabii Isaya. Alifanya hivyo ili lifanyeje? Kwani alifanya hivyo ili litimie. Kwa hiyo maana yake lishatimia. Sio lishanenwa, lishatimia. Yaani maana yake lilikuwa halijatimia, akafanya siku hiyo makusudi hilo tukio alilofanya ili litimie. Kwa hiyo maana yake sisi tunaishi kwenye utimilifu. Utimilifu upi? Mwenyewe aliyachukua magonjwa yetu, akayatwaa. Kwa hiyo akatwaa udhaifu wetu. Alichukua magonjwa, akatwaa. Ukionekana nao umeupata wapi? Inabidi usaidie polisi. Umeupata wapi ugonjwa wakati mwenyewe aliuchukua? Umemnyang'anya lini? Saa ngapi? Wapi? Sasa ukishakuwa na huo ufahamu utaumwa saa ngapi? Vijana, acheni kiburi. Ndio chenyewe hiki. Hiki nakipenda mimi, siwezi kuacha. Hiki kina manufaa. Kwa nini? Kwa sababu nimegundua ilishatimia. Yesu alipotenda ile tukio kwenye mstari wa 16 ilikuwa ni kutimiza unabii. Unabii upi? Mwenyewe aliyachukua. Kwa hiyo akadhihirisha kwamba yes, ni kweli nimeigongea muhuri hii ni halisi. Nani aliyachukua? Yesu alichukua nini? Magonjwa. Alitoa nini? Madhaifu. Siku nikikusikia leo sikuwa najisikia vizuri baba, kwa hiyo ndo maana njoo na kiboko. Kwa nini wewe umeyatoa wapi? Bwana wako aliyatoa, wewe uliyatoa wapi? Hii ndio sababu moja wapo kwa nini watu waliokoka wanaumwa, sio kwa sababu wana magonjwa yanawaweza, ila kwa sababu ni wajinga, hawajui Bwana wao alifanya nini. Ndivyo ambavyo kama ambavyo ipo, kuna mtu ameokoka lakini anahangaika na dhambi, sio kwa sababu dhambi ni kubwa ina nguvu sana, ni kwa sababu hajui Yesu anaweza akampa uwezo wa kuishinda. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa ugonjwa. Unaweza ukawa unateseka na magonjwa ila umeokoka na mbinguni na kwenda kabisa. Sema tu juu ya kwamba Yesu huo upande pia alifanyaje? Aliulipia, alitwaa madhaifu, alibeba magonjwa. Hadi hapo tupo sawa? Nyongeza ya mwisho kwenye afya na kutoumwa.
Wagalatia 2:20.
Naona tuanze na Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24. Petro alikuwa ni shahidi. Alimsikia Yesu akisema unabii umetimia na akawasimulia waliokuja kusikia kwenye nyaraka zake. Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu mwilini mwake juu ya mti, ili tukiwa wafu katika mambo ya dhambi tuwe hai katika mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake umepona. Wapi? Mmeanza uongo wa wazazi. Tulipona, sio tumepona. Wewe tumepona wapi? Tuli ishatoka hiyo, sema imeisha hiyo. Imemalizika hiyo. Hiyo haijirudii tena hiyo. Tukikutana nayo unatueleza vizuri umeitoa wapi. Tulipona. Mwambie jirani yako unamuona aliyeponywa. Sisi ni walioponywa, sio wanaoumwa, ni walioponywa. Sisi tuna muhuri ndani yetu unasema walipona. Kabla corona haijaja walipona. Variant ile walipona. Sisi kimekuwa lambda walipona. Kimekuwa gamma walipona. Kimekuwa beta walipona. Mbavu. Kuna kimelea kinaweza kuishi kwenye mwili wako kafurahia maisha. Kinaishi kwa tabu sana na kiwezi kuonekana hata. Yaani wewe unapaswa unaumwa alafu ujue hata kama uliumwa. Unaumwa na unapona bila taarifa. Kwa sababu haikuhusu, ulipona.
Hivi kwanza uliwahi kuona labda ndege au kiumbe kingine kikagusa kwenye nyaya za umeme mkubwa, kinapigwa shoti bila nyaya hazitikisiki, anatikisika aliyepigwa shoti. Kwa sababu nyaya zilishapona. Zilishapona. Kwa hiyo mvamizi ndiye anayetikisika. Umeelewa ninachosema? Umeelewa vizuri? Sio waya zinazotikisika, utaona tu cheche tik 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 tik. Chali, mtu amekuwa mweusi tayari kama mkaa. Mvamizi ndo anaumia, sio nyaya. Sema ndani yangu kuna uzima wa Mungu.
Ndani yangu kuna uzima wa Mungu.
Mungu akiumwa ndio siku nitakayoumwa.
Mungu ndio siku nitakayoumba.
Sasa lazima kama unaongelea ibadani, ukiondoka ukaenda mtaani. Unajua tuko duniani, tumevaa mwili. Unajua mtu ni roho, ana nafsi na ana mwili. Yaani mambo ya mwili unajua Mungu ameweka madaktari. Utakufa kama kuku. Usijaribu kurudia huo ujinga. Waachie wafu wazike. Unawatafutaji walio hai katikati ya wafu. Nyongeza ya mwisho labda. Yohana 15 mstari wa kwanza. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno. Sasa Yesu anasema yeye ni mzabibu, sisi ni nini? Matawi hayana uzima wake. Matawi yanachukua uzima kutoka kwenye mzabibu. Siku mzabibu ukiumwa ndio siku matawi yamekauka. Ili tawi liwe na ugonjwa lazima uumwe kwanza nini? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, siku Yesu akiumwa umekwisha. Kama haumwi haiwezekani kuumwa. Haya, Galatia 2:20 aliyoisema Wilbert. Nimesulubiwa pamoja na Kristo japokuwa
Ni hai.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo japokuwa ni hai.
Ni hai.
Wala si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai.
Ndani yangu.
Alafu aishie hapo, anasema na uhai nilionao katika mwili. Unaona mwili eh? Sema mwili.
Mwili.
Kwani magonjwa yanaonekanaga wapi?
Kwenye mwili.
Na uhai nilionao katika mwili ninao kwa imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda na kufanyaje? Na kujitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Na uhai nilionao katika mwili, katika mwili, katika mwili. Kwa hiyo maana yake kaniambia eti una uhai rohoni tu. Neno uhai ni neno life. Uzima. Uzima, hauna uzima rohoni tu. Ukiokoka una uzima rohoni na una uzima wa Mungu huo uko wapi? Mwilini. Galatia 6:17. Mtu awaye yote asimtaabishe. Kwa maana ninazibeba chapa za Kristo Yesu wapi? Mwilini, mwilini mwangu. Zikikutana na ugonjwa wote utaeleza vizuri umetokea wapi. Ndio. Ugonjwa ukiingia mwilini mwangu na uambukiza uzima. Si sawa, mimi sinabeba chapa za Kristo na Yesu Kristo ni roho itiayo uzima. Si mnafahamu? Adamu wa kwanza ni wa mavumbi atoka katika ardhi. Adamu wa pili ni roho itiayo uzima. Kama nabeba chapa za roho itiayo uzima, maana yake mimi natembea na uzima. Halafu nyingine Warumi 8:11. Kwa yani haya maana yake ukiyajua yote, sio uyajue uyakariri. Uyajue yawe utambulisho wako. Kama ambavyo uhangaiki mtu akwambia wewe mwanaume unajifanya umesuka. Uwezo ukasema huyu kaka ananitukana. Wewe unajijua sio mwanaume. Wewe unajua tu atakuwa na matatizo ya akili. Maskini. Umeelewa? Ndivyo ambavyo neno la Mungu, shetani akijaribu kukuambia unaumwa, akijaribu kuleta kadalili ka ugonjwa, mwambie shetani, shetani wewe unielewe vizuri. Ninaelewa neno la Mungu na liamini kama ninavyoamini jinsia yangu. Umenielewa vizuri? Ila kama haijafika hapo, au mbona unaweza ukakiri mpaka kesho afu unaumwa? Unakiri, unapigwa kaisi tumepona. Niongezee shuka. Haleluya. Tulipona. Unakufa.
Kameze dawa mjinga wewe. Sasa haya yote unayaingiza wakati ukiwa na afya. Ndio maana mimi wanashangaa mnapata wapi muda wa kuangalia Isidingo the Need. Na kushangaa unapata wapi muda wa kuangalia Sultani. Unapata wapi muda wa kushinda Instagram wakati kuna vitu vingi haujavifanya kuwa. Ukitoka usingizini umekumbushwa na ugonjwa utasema nini? Hujafika hiyo level ambayo kinachofyatuka ni neno. Unafikiri utashinda ugonjwa wewe? Unapaswa kuwa unayasema mpaka yawe ndio lugha ambayo itatoka wakati wa changamoto. Upepo ukija unakuta neno. Mafuriko yakija yanakuta neno. Sio unaelewa ninachosema? Haleluya.
Amen.
Mimi muda wote ukinisikia, hata ningekuwa nafundisha utashangaa nimezungumza kuhusu afya. Utashangaa nimezungumzia kutokufa. Kwa sababu sio sasa sio mahubiri, ni DNA. Yaani damu yangu inasoma hayo material. Utu wangu wa ndani unasoma hivyo. Yaani sihangaiki kusema hiyo iko wapi ile wapi ile. Kuna sehemu kwenye Biblia. Yaani ishajiandika yani. Yaani ndio utu wangu wa ndani, yani ndio DNA hiyo. Na wewe unapaswa ufike hapo. Ukifika hapo wala huwezi kuwaza kwamba hivi naweza nikaumwa? Mbwa ameniuma sana usiku. Huwezi ukawaza hata mbwa amekuuma sasa. Sema tu waniume, ila sema simpigie kelele kwenye masikio. Kwa mfano mbwa akiwa na behave, kwa mfano hawanipigii kelele masikio. Wasipofanya hizo mfujo, ruksa, kwa sababu hawezi kunifanya chochote. Ila wakianza lazima afe. Sababu manake amevuka mipaka sasa, mazoea yamekuwa makubwa. Anyway, huo ni upande wa afya. Haya, upande mwingine labda uongozi. Isaya 11:6. Kwa mfano nataka kujenga kwamba uwe kiongozi mwenye matokeo. Na watu wengi wakisikia uongozi wanafikiri kuwa mwanasiasa, kuwa Makonda, kuwa Gambo, kuwa Sabaya au kuwa Mbowe. Hao sio viongozi, hao ni wanasiasa. Viongozi ni kama mimi, a leader without a title. Yaani manake una affect maisha ya watu. Wewe ndio kiongozi. Hao wengine hawa hapana. Hawa sio viongozi, hawa wote ni wachumia tumbo. Wote kuanzia hadi kule Ikulu wapi wote. Wote wale wanasiasa wote. Kila mwanasiasa sio kiongozi. Wapo wachache wanatokea mara moja moja kama yule ambaye alifariki mwezi wa 3 tarehe 17 kwa mujibu wa tarehe zilizotangazwa. Yule alikuwa kiongozi sasa. Yule alikuwa mwanasiasa, ndio maana alikuwa hayawezi masiasa yao. Yeye anachokitaka ni maendeleo. Naiona Tanzania mpya, Tanzania mpya inakuja. Ni mtu mwenye dira, yule ni kiongozi. Hao wengine, nasafiri kuwaletea chakula. Tuendelee kidogo. Hawa sio viongozi, wanasiasa. Anavuruga vuruga barabara yetu ya Afrikana pale. Utafikiri yani wanajenga wiki hiyo. Oh, siku tatu vyombo vimeondoka, wametuachia mashimo. Wanasiasa utawaweza? Tuendelee kidogo. Nawapenda wanasiasa. Tuna uhaba wa viongozi, hatuna uhaba wa wanasiasa. Wanasiasa ni wengi, ila viongozi tuna wachache. Mwanasiasa anakuambia tumekopa trilioni 1.3 ikiliwa ole wenu. Alafu anasema ila makusanyo yetu ya taifa ni trilioni 7. Hizi hazizungumzii, maana zikiliwa haina shida isipokuwa hizi. Una matatizo, yani una ya kwako mara 6 ya uliokopa, uizungumzii kiliwa, unazungumzia ya ukopa. Kwanza tangia hapo unakopa nini na 7? Kama 1.3 inaweza ikapangiwa bajeti kubwa ikafanya vitu vikubwa vile. Sio mwanasiasa. Haleluya. Sasa kwenye uongozi Isaya 11:6. Kati ya watu wanapata changamoto kunisikiliza, mtu akinisikiliza video yangu yote atakuta kila siku anasikia kabisa na naweka misingi iliyo imara ya taifa. 11:6 Isaya inasemaje?
Mbwa mwitu atakaa pamoja
Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo,
na chui atalala pamoja na
na chui atalala
mwanambuzi.
pamoja na mwanambuzi, mdama na mwanasimba.
Ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza.
Mtoto Mdogo atawaongoza. Hiyo ndio revelation iliyonisaidia kuwa kiongozi mdogo kwenye umri. Tangu na miaka 19 nilifahamu hilo andiko. Kuna uwezekano wa kuwa mdogo kiumri lakini unaongoza wakubwa. Unawezekano ukawa mdogo wa miaka lakini uko mbele ya muda. Hilo andiko, hiyo ndio ufunuo wangu ulionitoa kwenye leadership. Unaweza kuongoza wazee ukiwa kijana. Kwa neno hili la Bwana hili, mtoto mdogo atawaongoza. Ataongoza simba, ataongoza majoka, ataongoza, maana yake those who are powerful ambao kibinadamu walipaswa kummeza. Hujapata ufunuo hapo. Kwa nilipoikamata hiyo, aha, mambo matamu. Aha, andiko lingine ni kuhusu uongozi. Kuhusu uongozi. Isaya 58 mstari wa 12. Isaya 58:12. Ay. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utaiinua misingi ya vizazi vingi, nao utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Yaani maana yake you are a game changer. Ni mtu ambaye unatengeneza, unafanya vitu ambavyo vizazi vingi watakuja kuishi humo. That is leadership. Uongozi ni uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo watakao kuja watahangaika, watakuta misingi, watakuta tayari kuna ramani ya kutembelea. Huo ndo uongozi. Sio kiongozi kama uwezi kufanya vitu ambavyo kizazi kitakachopita, kitakachofuata kitakuta unafuu. You are not a leader. Nyerere alikuwa kiongozi, ingawa alikuwa na hekima ya kisiasa, lakini alikuwa kiongozi sana tu. Ameichukua nchi kutoka mkoloni, kaikabidhi mwaka 85 baada ya miaka 25 tu, ikiwa na viwanda karibu 400, ikiwa na hatua kubwa sana, ikaingia kwenye mikono ya mtu ambaye I say, akaja na mwingine pia mzee wa ubinafsishaji. Kwa kweli nchi imewahi kuwa na viongozi wawili tu. Halafu wote wanakula samaki, samaki wa maji baridi. Ndio maana akili zao ziko sharp. Ndio. Hawa wengine hawa wa samaki wa maji ya chumvi wametuletea matatizo. Hawaeleweki, huwezi kujua mguu uko wapi, kichwa kiko wapi, kama pweza. Tuendelee kidogo. Kwa hiyo leadership ni kujenga, kuweka misingi, kuweka standard ambazo wengine watafanyaje? Wataziishi. Kwa hiyo maana yake unaweka standard, nitakuwa mtu ambaye nitafanya vitu katika maisha yangu ambayo vitadumu hata vizazi vitakavyofuata. Watakao kuja nyuma watatumia nguvu kubwa kama ya kwangu. Huyo ndo kiongozi sasa. Umenisikia vizuri? Ai. Labda andiko la tatu ni Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5 kwenye leadership. Samueli wa kwanza 18:5, kutenda kwa akili. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 5, naye Daudi akatoka akaenda kote kote alikotumwa na nani? Na Sauli, akatenda kwa akili. Naye Sauli akamweka kuwa juu ya wakuu wote wa jeshi, sijui na nini na nini. Akawa mkuu, akawa kiongozi. Kwa sababu ya kitu gani? Anatenda kwa akili. Umeiona hiyo? Huwezi kuwa kiongozi bila kuwa unatenda kwa akili. Haya, andiko lingine la kuonyesha kwamba kiongozi unahitaji quality gani ni Mwanzo 41 mstari wa 36, 37 hadi 45. Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi 45. Habari za Daudi. Daudi alifanyaje? Daudi, Yusufu. Yusufu alimwambia Farao ajipatie watu wenye hekima na akili.
Farao akasema tupate wapi mtu kama wewe? Ikiwa Bwana amekuonyesha yote haya, hakuna mtu mwenye hekima na akili kama wewe. Kwa tupate wapi mtu kama wewe ambaye roho ya Mungu inafanyaje? Kwa hiyo quality mojawapo ya leadership lazima uwe na hekima na akili. Ukiwa na akili peke yake bila hekima unaweza ukawa unatoa mawazo makubwa lakini ya kishenzi. Kwa hiyo unapaswa kuwa na akili plus hekima. Hekima ina regulate maamuzi ya akili. Kuna watu wana akili nyingi lakini wanaleta masuluhisho ya kijinga. Machinga watoke barabarani, wanachafua mji. Kwa kweli ni akili nzuri kwamba mji itapendeza, lakini tunarudi ya watu wangapi wanakula kupitia hao watu, familia ngapi, watu wangapi wanasoma hata vyuo hata wapi. Akili imesafisha mji, hekima hakuna. Halo. Kwa hiyo maana yake huwezi kuwa kiongozi na akili tu alafu na hekima.